Jana tulikuandikia story kupitia Msasa Online, Instagram pamoja na Facebook juu ya mwanadada Diva, ambapo aliandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram. Alisema, niliongezeka mwili sana kwa kasi sababu nilikuwa na ujauzito na umetoka. Nilipima na majibu yalikuja, niliangalia zaidi ya mara 10 na nikalia. Nikaomba miujiza tu ili ikae miezi nipate mtoto wangu. Nafikiri maumivu yake siwezi yaelezea, na vile nimemwambia Mungu asante na naendelea na kazi zangu, ila sio kama moyoni niko na furaha. I really wanted that baby. Leo nimelia sana sana sana, na jana nimelia sana, lakini nikafuta machozi nikasema Mungu asante. Kama kuna mtu anahisi sitamani watoto, natamani sana, napenda sana, ila ndio hivyo, na hapa nina maumivu moyoni ya kupoteza ujauzito huo, lakini mtu hawezi jua moyo wangu. Nimeomba sana usiku, ila ndio hivyo, Mungu yeye anapanga. Alifunguka Diva katika ukurasa wake wa Instagram. So inaonekana Diva alipata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya umeharibika. Kwa hiyo basi imekuwa maumivu kwake. Tunafahamu kupoteza mtoto, alikuwa na matarajio hayo, na kwa sababu bado hajabarikiwa na anatamani sana pia naye aweze kupata mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni maumivu kwake. Sasa baada ya hivyo tukaacha story kama imepita kama namna hiyo, lakini baadaye amekuja amepost kipande cha video sasa kinamuonyesha yupo hospitali. Alianza na picha akasema, nikifa kesho nataka kila mtu anikumbuke kwa mazuri yangu. I think I did a lot of things. Umeona eh? Aha, so akawa ameandika hivi hapo, amepost picha ambayo inaonyesha kabisa yupo kwenye kitanda cha hospitali amelazwa. Tukakaa muda mchache baadaye tena akaja akapost kipande cha video anatoka machozi, umeona lakini pia anazungumza maneno ambayo yanaonyesha anapitia maumivu fulani. Mimi naomba nisiongee sana, hebu sikia anachokiongea hapa Diva, alafu then tutarudi.
If I die tomorrow, I want everybody to miss me with the good things. I think that I did a lot of good things. I give back.
No, don't say that.
I swear, nimetoa misaada watoto yatima. I worked so hard. I was so busy building my brand.
Useme hivyo.
And I want people seriously to remember me with the good things. And nashukuru TMJ wamenipokea vizuri hapa hospitali today. I'm still here, lakini.
So hicho ndicho ambacho nakipitia Diva kwa sasa hivi hapa. Sisi tutaendelea kupa story zaidi, wacha tuendelee kuona mwisho wa siku itakuwaje, ni kipi hasa ambacho kinamuumiza zaidi na zaidi. So subscribe hapo, lakini pia kisha unakaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, uendelee kupata updates zetu zote, au sio? Hii ni Msasa Online, Msasa kisasa zaidi.